Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaendelea kujadili hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 21/22, lakini kama ilivyo ada, asubuhi kilianza kipindi cha maswali na majibu. Katika moja ya masuala ya kitaifa, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega aliliarifu bunge vile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zilivyojipanga kuhakikisha uvuvi wa bahari kuu unanyanyua uchumi wa buluu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, ninaomba kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mgawanyo wa mapato yatokanayo na uvuvi wa Bahari Kuu unafanyika kwa mujibu wa sheria ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu namba 5 ya mwaka 2020 kifungu namba 79 ambayo inaelekeza mgawanyo wa mapato yanayokusanywa na mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu kwa utaratibu ufuatao: Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar 20%, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 30% na mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu 50%. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu ilikusanya jumla ya dola za Marekani milioni 1,352,107 sawa na shilingi bilioni 3 milioni 91,837,178. Kutokana na makusanyo hayo, kwa kuzingatia maelezo yangu katika kipengele A, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufikia Machi mwaka 2021 imepata mgao wa shilingi za Kitanzania milioni 618,367,435 elfu na senti 62. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ni jitihada gani za serikali zinafanywa kuongeza pato hili kwa kuwa pato hili ni dogo? La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimweleze Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote na Watanzania kwa ujumla, tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuridhia mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zimekwenda sasa kufungua mwanya wa uwekezaji zaidi katika uvuvi wa Bahari Kuu. Na hivi ninavyozungumza tayari makampuni takriban 20 yameshakata leseni na kuingiza pato la zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu. Ni jitihada kubwa. Lakini jitihada nyingine ambayo serikali hizi mbili imefanya ni kuhakikisha kwamba tunaweka kipengele cha uvutiaji kwa maana ya incentive, na tumeshatoa maelekezo kwa mamlaka yetu ya serikali ya mamlaka ya uvuvi wa Bahari Kuu kuitisha kikao ambacho kitatusaidia kuwaunganisha wadau wote kwa lengo la kwamba tuvitambue sasa vile vivutio, ambapo tutampa waheshimiwa mawaziri wawili wa Jamhuri na yule wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar waweze kuvitangaza hadharani ili wawekezaji wajue iko fursa gani ya kuweza kuwekeza zaidi katika uvuvi wa Bahari Kuu. Na jambo la pili, baada ya hili la kuongeza kipato, ni nini tunafanya kuondosha vikwazo? Mambo makubwa mawili yanafanyika hivi sasa. Timu zetu za wataalamu kutoka Zanzibar na kutoka bara zinakaa pamoja kujadili mambo makubwa mawili. La kwanza ni leseni za wavuvi wa Zanzibar ziweze kufanya kazi hata huku bara pia. Lakini la pili ni kuondosha kikwazo kile cha mifugo inayotoka bara kwenda Zanzibar na kulipiwa ushuru mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, tupo katika hatua nzuri. Baada ya wakurugenzi hawa kumaliza, watakaa makatibu wakuu na baadaye watakaa waheshimiwa mawaziri ili kufanya harmonization ya sheria hizi na hatimaye Watanzania wote wa bara na visiwani waweze kuenjoy rasilimali za taifa letu.